Katika jina la Kristo Yesu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Situamini tu tuombe, alafu tuingie kwa neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru kwa sababu ya wakati huu nimesimama mbele za watu wako katika madhabahu haya. Ninaomba ukanitumie kama chombo chako kuwapatia watu wako neno la siku ya leo, na ninajua ya kwamba watabarikiwa. Naombea mioyo yao ikafunguke, mawazo yao ikashike neno lako, na ninaomba neno lako likawahudumie, likawapiganie na kuwaponya, na likawafungue macho na hata masikio yao ya kiroho, wakaweze kuona mbali, wakasikie mapenzi yako. Ninakataa kila roho yote upuuza neno lako katika jina la Yesu. Naomba tubarikiwe pamoja, hata wale wanatutazama online. Mungu wa mbinguni wabariki na uwatende mema katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Bwana apewe sifa. Sema amen. Haleluya. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu nibariki leo. Sema Mungu ninenee siku ya leo katika jina la Kristo Yesu. Ambia Bwana nimekuja kubarikiwa. Mwambie Bwana usinipite katika jina la Yesu. Unapozuru wengine ninaomba usinipite. Haleluya. Unajua sisikii sauti, lakini nasema ya kwamba mwambie Bwana usinipite Mwokozi katika jina la Yesu. Unajua ya kwamba neno linaweza nenwa alafu upitwe na Mungu, na sio vizuri, na umekuja kanisani. Bwana wetu pewe sifa. So ni vyema kuambia Bwana usinipite Mwokozi, unapozuru wengine naomba usinipite katika jina la Yesu. Haleluya. Siku ya leo kuna neno Bwana amenipa niweze kuwahubiria, na ninajua ya kwamba hiyo neno itakuwa baraka kwako, kwa maana Mungu alinipatia hili neno siku ya jana, jana asubuhi kabla sijatoka kwa kitanda, Mungu aliweka hii neno ndani yangu, na kwa sababu nilikuwa na ujumbe hiyo wiki, Bwana amekuwa akininenea maujumbe mingi sana, na nikajua ya kwamba nitakuja kuhubiri ujumbe namna hii. Lakini jana asubuhi kabla sijaamka, Bwana akanipatia neno. Bwana wetu inuliwe sana. Bwana akanipatia ujumbe, na hiyo ndio nitaenda kunena, kwa maana hiyo ndio mapenzi ya Mungu katika jina la Kristo Yesu. Haleluya. Bwana alinipatia ujumbe unasema, create a time with God. Create a time with God. Bwana apewe sifa. Unajua ya kwamba huwa tuseme ya kwamba huwa tunakuwa na time nyingi sana na mambo yetu. But it is good to create a time with your God. Mwathani arogocwo. Na nilipokuwa ninafanya hiyo study siku ya jana, nikaona ya kwamba every person has 24 hours in a day. Hallelujah. Everybody ako na masaa 24 kila siku. Hallelujah. Swali yangu ni hii, unafanya nini na hiyo masaa? The 24 hours in a day, unafanya nini na hiyo masaa? Bwana wetu inuliwe sana. Mambo ni mengi watu huwa wanapanga. Tuseme ya kwamba we create time or we make time for work. Hallelujah. Kila mtu ako hapa, kila siku una create time kwa ajili ya kazi yako. Hallelujah. You create time for your work. You create time for your family. Bwana apewe sifa. You create time for your business. You create time in social media. You create time with your friends. You create time with many other activities. Hallelujah. Kila mtu amkapo asubuhi anatengeneza time ya kwamba siku ya leo nitafanya hivi, nitafanya hivi. Hallelujah. But swali ni hii, Wewe huwa unatengeneza time na Mungu wako, because these 24 hours belongs to God. Hallelujah. Huwa unapea Mungu dakika ngapi katika hiyo masaa? Ana unapatia masaa mangapi? Because you create time for your family to have funds. Hallelujah. Unajua ya kwamba ninawaonaga tu katika social media. Ninawaonaga tu. Unaona mtu amekosa kanisani, ameenda ku make funds na familia. So ana create time na jamii yake. Hallelujah. But he or she cannot create a good time with God. Mwathani arogocwo. Na tutakapofika pale mbinguni kwa kiti cha Mungu cha judgment, utaulizwa ulifanya nini na masaa nilikupatia. Every day nilikupatia 24 hours, ulifanya nini na hiyo masaa? Mwathani arogocwo. Wengi hawataki programu zao ziharibiwe za kibiashara, za kifamilia ama za mambo yao. Hautaki programu yako iharibiwe. Bwana wetu inue sana. But hauna programu na Mungu wako mwenye kila kitu, mwenye wewe. Hallelujah. Mwenye hiyo masaa. You have no time with your God. Hallelujah. That's why nimesema ya kwamba we become an ignorant Christians. We ignore things. Tunaona ya kwamba ni kawaida tu. But hiyo mambo tuna ignore ni ya muhimu sana mbele za Mungu. Hallelujah. Unaweza kuignore kazi kidogo katika nyumba la Bwana, lakini mbele za Mungu hiyo kazi ni kubwa. Wewe ukiona na macho yako unaona ni kitu dogo, lakini Mungu akiiangalia anaona jambo kubwa katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu inue sana. So how do you do with your time? Bwana apewe sifa. Hallelujah. How much time are we creating to be with God? Wewe huwa unatengeneza masaa yako namna gani? Amen. Biblia inasema ya kwamba tumepewa masaa 12 ya mchana, tunaona kuko na nuru. Hiyo ni ya kufanya kazi. 12 hours in the night. You sleep for a good hour, 8 good hours. Unastahili kuwa umelala ndio uote vizuri. Mwathani arogocwo. Ndio upumzishe hii mwili. Lakini wengine tunafanya 24/7. Bwana atukuzwe. Unakosa kupatia hii mwili wako time ya kupumzika masaa ile inastahili. Unajua kama hiyo kesha tunasema hapa, ukisikia kwamba kuna kesha ni vizuri, that is a sacrifice. Una sacrifice time zako za kulala. Unasema ya kwamba I will not sleep, nitaenda kanisani, niende nikeshe mahali pale. So you sacrifice yourself. Mwathani arogocwo. Kesha is to sacrifice. Na ndio unaona ya kwamba watu wengi hawapendagi kesha. Mwathani arogocwo. Lakini nitawaonyesha umuhimu wa kuwa na mkesha, wa kuwa usiku katika nyumba la Bwana, watu wakiomba katika jina la Kristo Yesu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Niseme hivi, we don't create time because God is lacking. Hatutengenezi masaa kwa sababu Mungu kuna kitu atakosa. Hapana, but because our relationship with God require attention or a good time. More than your logos. Your relationship with God require times, require attention with your God. Bwana wetu apewe sifa. So ni vizuri uelewe ya kwamba hautengenezi masaa kwa sababu Mungu kuna kitu anakosa. Hapana, you are building your relationship with your God. Bwana wetu ainuliwe sana. Kwanza tusome katika kitabu cha Ephesians. Kitabu cha Waefeso. In the book of Ephesians chapter 5, Waefeso 5 mstari wa ngapi?
Mstari wa 15. Yeah, Waefeso 5 and verse 15. Tuangalie vile maandiko inavyosema, alafu tubarikiwe na Bwana. Waefeso 5 mstari wake ni wa 15. Inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Bwana wetu inue sana. Jambo la kwanza kama Mkristo, unastahili kuangalia vile unavyoenenda. Mienendo yako iko namna gani? Bwana atukuzwe. Namba 2, si kama watu wasio na hekima. Unajua kuna watu wanatembea kama watu ambao hawana hekima, wanatembea hivyo tu. Bwana wetu inue sana. Wanatembea tu hivyo, watembee. But ni vyema kuangalia mwenendo wako kama Mkristo uko namna gani. Je, unapendeza Mungu? Bwana wetu pewe sifa. Anasema ya kwamba wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Verse 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. The Bible says in English ya kwamba redeeming the time because the days are evil. Hallelujah. That's why we need to create a good time with our God. Why? Because the days that we are living, they are evil. Hallelujah. Na maandiko inasema komboa wakati. Angalia time yako. Mwathani arogocwo. Angalia masaa yako. Unafanya nini? Umempatia Mungu masaa mangapi katika siku? Bwana wetu pewe sifa. Uno ya kwamba kama masaa tumepewa na Bwana 24 good hours, number 1, unastahili kutoa the 10% of the hours. Hallelujah. That is 2 hours and 40 minutes belongs to God. That is the 10% because everything belongs to God. Mwathani arogocwo. So unastahili each and every day upatie Mungu 2 hours and 40 minutes. That is the 10%. Bwana wetu inue sana. Mwathani arogocwo. Ni lazima kila mtu, kwa maana hii masaa umepewa na Mungu. How do you create time with your God? Mwathani arogocwo. Mpaka ile masaa unastahili kupea Mungu kama fungu la 10, unaikula yote. Haleluya. Unaikula yote. Unakuwa mpaka mwizi ya masaa ya Mungu. Haleluya. Imagine umekosa kutoa fungu la 10, unaibia Mungu, then unamwambia hata hii masaa Mungu umenipatia bado nitakuibia. Mwathani arogocwo. Si unaona ya kwamba ile masaa mingi ni wewe umebaki naye. Mungu anataka just 2 hours 40 minutes uwe mbele zake Bwana. Haleluya. Unaweza jipanga na useme ya kwamba asubuhi nitaomba lisali moja. Haleluya. Saa 7 kabla sijakula lunch niombe 40 minutes. Jioni kabla sijalala niombe lisali lingine moja. Mwathani arogocwo. Haleluya. Lakini ukiweza, unaweza patia Mungu useme ya kwamba nitaenda kanisani just 2 hours. Na ndio unaona ya kwamba huwa tunatengeneza maushirika. Ushirika inakuaga 2 hours. Mwathani arogocwo. Tukuje mbele za Bwana tuombe, tusikie neno, hiyo masaa tupatie Mungu. Lakini unaona ya kwamba vile umepanga programu yako ya biashara, ya kazi yako, haujapangia Mungu hata lisali moja. Haleluya. Unanyakua yote, unaambia Mungu, Ngai Mwathani, Bwana wetu apewe sifa. Onawe Ngai ni uku understand. Mungu hawezi ku understand. Haleluya. Our God is very just. Na Mungu atatujaji na neno lake. Maandiko inasema tukomboe wakati, kwa maana siku ambazo tunaishi Ni nyakati za hatari. They are evil days. Hatuishi wakati mzuri, sio kama miaka ya zamani. Bwana wetu inuwe sana. Mwathani arogocwo. Ama mnaona tu, si tumeambiwa ya kwamba hapa na share ready wetu ya kwamba nyakati ambazo tunaishi si nyakati nzuri na sio kuzuri. Haleluya. Wacha nikwambie, usione ya kwamba unakula ugali, unalala, unafurahi, uone ya kwamba ni kuzuri. Mwathani arogocwo. Biblia inasema ya kwamba wakati mtaona kama kuna amani, muombe sana. Mwathani arogocwo. Because the days are evil. Nyakati ambazo ni mbaya sana tunaishi siku ya leo. Mwathani arogocwo. Nyakati ambazo shetani anatafuta watu atakayosomeka na wao. Ndio unaona kuna udanganyifu, ndio unaona kuna mashauri, ndio unaona kuna pigamizi, sio kwa kitu kingine. Haleluya! Ni watu watolewe katika upendo wa Mungu na katika njia za Bwana. But days are coming, watakuja kuelewa kile walikuwa wanafanya sio kizuri. Bwana wetu pewe sifa. Watakuja kuelewa because watakuja kurepent, waone ya kwamba nimepotosha watu wengi sana kwa maneno ya kufikiwa, ya kufikishiwa. Mwathani arogocwo. But the days are evil. Watu wa Mungu, huu ni wakati wa kutafuta Bwana. Huu ni wakati, create a good time with your God, kwa maana utapiga goti mbele za Bwana peke yako, utajibu Mungu namna gani? Bwana wetu inuwe sana. Mwathani arogocwo. Biblia inasema hivi that mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. The days are evil. Bwana wetu ainuliwe sana. Biblia inasema hivi katika Yakobo 4, in the book of James. Bwana apewe sifa. In the book of James chapter 4 and verse 8. Inasema hivi, mkaribieni Mungu. Hallelujah. How can you draw near to God kama hauwezi kutengeneza masaa na Mungu? Bwana wetu ni sana. Inasema ya kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. When you create a good time with God, unakaribia Mungu. Haleluya. Hii maandiko inatufundisha ya kwamba Mungu anaweza kaa mbali na wewe. Haleluya. Until the day utaamua utamkaribia Bwana katika jina la Yesu. Wakati utachukua hatua ya kumkaribia Bwana, na kuambia maandiko inasema naye Mungu atawakaribia. Haleluya. Angalia maisha yako. Are you close with your God? Mwathani arogocwo. Je, Mungu ako karibu na wewe? Kwa maana ukikaa mbali na Mungu, naye Mungu atakaa mbali na wewe na utang'eng'ana katika maisha. Bwana wetu pewe sifa. So ni vyema, maandiko inasema tukaribia Mungu naye atawakaribia ninyi. Ukishafanya vile, anasema namna gani? Itakaseni mikono yenu. Haleluya. Mwathani arogocwo. Kuna kitu Mungu anaongea hapa na ni vizuri kuelewa. Ukiona kitu imetajwa, uone kitu imetajwa katika Biblia, jua ya kwamba ilikuwa na umuhimu mbele zake Bwana. The Bible says be close with your God. Mwathani arogocwo. Na ũngĩenda gũkorwo wĩ hakuhĩ na Ngai, no nginya ũthondeke mathaa maku. Bwana wetu pewe sifa. Be close, anasema naye atawakaribia. Namba 2, itakaseni mikono yenu. Kwa nini Mungu anachagua? Tuko na viungo nyingi sana katika mili yetu, si ni kweli? Si tuko na viungo vingi sana? Tuko na mikono, tuko na miguu, tuko na macho, tuko na masikio, tuko na kila kitu katika mwili yetu. Lakini Bwana kwa nini alichagua mikono? Bwana apewe sifa. Akasema ya kwamba itakaseni mikono yenu, kwa maana hiyo mikono ndio huwa unainua mbele zake Bwana. Hiyo mikono ndio unanyosha mbele zake Bwana. Bwana atukuzwe. So mikono yako ikiwa na uchafu, hata ukiinua mikono yako, Bwana akiwa mbinguni ataona tu damu ikimwagika. Mwathani arogocwo. So ni vyema takasa mikono yako, fundisha mikono yako kuinua mbele za Bwana, fundisha mikono yako kujitolea kwa Bwana, washa kufunga mikono yako. Haleluya. Mwathani arogocwo. Unajua ya kwamba wengi huwa wanafunga mikono yao, hawataki kuashiria, hawataki kujitolea, hawataki kunyosha mikono, wanaweka mikono yao namna hii, naye Mungu yake anaweka namna hii. Bwana wetu apewe sifa. So itakase mikono yako, kwa maana mikono ni huduma. Mwathani arogocwo. Mikono ndio inafanya kazi. Haleluya. Haujawahi enda kazini uanze kusema ya kwamba ati hii miguu ndio inafanya kazi. Mikono ndio inafanya kazi, na hiyo mikono yako unastahili kuiombea kila siku. Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema ya kwamba chochote utagusa na hiyo mikono imebarikiwa. Haleluya. Mikono ni ya muhimu mbele za Bwana. Usionake hiyo mikono yako hivyo tu. Huwa uwe unaitakasa kila asubuhi kabla uwe haujaenda kazini. Takasa hiyo mikono. Mahali kitu chochote utagusa na hiyo mikono yako ibarikiwe. Mwathani arogocwo. Si hata Biblia inasema ya kwamba utawekelewa mikono, utapokea vipawa. Mbona Mungu hakusema tuwekelee watu miguu? Haleluya. Alisema tuwekelee mikono because there is a transformation. Haleluya. Kuna kitu huwa kinakuja juu yako wakati umewekelewa mikono. Mwathani arogocwo. Na ndio maandiko inasema usiwekelee watu mikono kwa haraka. Haleluya. Andaa mikono yako vizuri, takasa mikono yako, ombea mikono yako, kwa maana ni huduma unaenda kufanya na hiyo mikono. Bwana atukuzwe. Biblia inasema ya kwamba enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili. Kama kuna kitu Mungu anashukia kwa wanadamu na kwa kanisa, ni watu ambao wako na nia mbili. Haleluya. Double minded. Mungu hawezi kukuaminia kitu, kwa maana hajui kama uko nje ama uko ndani. Bwana wetu pewe sifa. Kuna mwingine anasema ya kwamba yeye ni wa hii kanisa, lakini pande ingine ako nje akipiga kanisa. Huyo mtu watakosana na Mungu. Haleluya. Na Mungu hawezi kumwaminia kitu, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba isafisheni mioyo yenu, kwa maana ndani ya moyo, thĩinĩ wa ngoro, nĩkuo kumaga maũndũ. Mwathani arogocwo. Na Biblia inasema ya kwamba moyo wa mwanadamu ni kama msitu, na moyo huwa mdanganyifu, na moyo unakuwaga na ugonjwa wa kufisha mambo. Nani anaweza jua? Maandiko inauliza, who searches the heart? Only God. Bwana apewe sifa. Kwa maana moyo unaweza fisha mambo mengi sana. Mwathani arogocwo. But maandiko inasema ya kwamba safisha moyo wako unapoingia katika nyumba la Bwana, unapoingia kazini. Mambo mawili imetajwa kwa Biblia. Kwa nini Mungu hakutaja hii mambo ingine yote? Ametaja mikono na ametaja moyo. Anasema takasa mikono yako, safisha moyo wako. Mwathani arogocwo. Hiyo ni vitu unastahili kuangalia sana katika maisha yako. Mwathani arogocwo. Ambia mwenzako, hiyo ni vitu unastahili kuangalia sana. Bwana wetu inuwe sana. Yeah. Mikono unastahili kuiangalia sana. Moyo wako. Kwa maana moyo, hata ndani ya moyo ndio mahali Mungu anakaa, ndio Roho wa Bwana anakaa, ndio mahali Bwana anashuka. Bwana atukuzwe. Sasa ukiweka moyo wako ukiwa na uchafu, utatembelewa na Mungu lini? Bwana wetu pewe sifa. Na ndio maandiko inasema ya kwamba nitaondoa mioyo ambayo inakaa kama mawe na niwapatie mioyo inakaa kama nyama. Yaani ndimuhe ngoro njororo ta kĩ? Ta nyama. Mwathani arogocwo. Kwa maana Mungu ako na haja sana na moyo wa mwanadamu. Haleluya. Mi sijui kama uko na sijui kama vile unawekaga moyo wako, sijui vile unashikaga moyo wako. Bwana wetu inuwe sana. Hii ni kitu ya muhimu sana, imeandikwa kwa Biblia. Sio kutajwa tu, lakini imeandikwa. Mikono yako na moyo wako.
Bwana wetu ainuliwe sana. Haleluya. Biblia inasema hivi tunapoendelea na katika jina la Kristo Yesu. Tunaongea habari ya kutengeneza masaa na Mungu wako. Create a good time. Be close to your God. Mwathani arogocwo. Unaweza kuwa kazini from morning mpaka jioni na ukose nafasi ya kuwa mbele za Bwana. Alafu ushindwe kwa nini mambo inakuwa magumu namna hii. Bwana wetu inuliwe sana. Hallelujah. Are we going to create time with our God? Bwana atukuzwe. Hiyo mambo yote umejiwekelea kila wakati. Eh? Mwathani arogocwo. Hiyo mambo umejiwekelea ati hauwezi patia Mungu nafasi katika maisha yako. Na kuambia siku ya leo utaona ya kwamba huwa unakosea. Mwathani arogocwo. Because it is good to create time with your God in Jesus' mighty name. Fungua nami katika kitabu cha Mark. In the book of Mark. Tuone vile Yesu na yeye mwenyewe. Tuone vile Yesu anavyosema. In the book of Mark. Yeah, in the book of Mark. Unajua ya kwamba Mark iliandikwa na Yesu. Hallelujah. In the book of Mark chapter 1 and verse 35. Bwana apewe sifa. Yeah, it is good to create time with God. In the book of Mark chapter 1 verse 35. Na hii munikubalie, nitasoma na Kiingereza. Kwa maana ya Kiswahili kuna kitu haisemi, but ukisoma na Kiingereza utaona kuna kitu hapo na kuna watu watabadilika kuanzia siku ya leo. Mwathani arogocwo. Kuna watu watabadilika kuanzia siku ya leo, ukiamini na ukiamua ndani ya moyo wako kuwa na time na Mungu wako. Biblia inasema ya kwamba kwa Kiingereza ni maneno Kristo alisema, very early in the morning. Mwathani arogocwo. Si mnaona vile maandiko imeanzia? Very early in the morning. So ni masaa gani mazuri ya kutafuta Bwana, ya kuomba? It is very early in the morning. Bwana wetu inuwe sana. And the Bible says, while it was still dark. So kabla nuru haijaingia, unastahili ku create a time uingie katika maombi, uwe karibu na Mungu wako, naye atakuwa karibu na wewe. Mwathani twarogocwo. Iliyonishangaza hapa niliposoma hii neno, mi sijui kama niliisoma tena, lakini niliisoma nikashangaa, nikaambia Mungu, hata nami Mungu nisaidie katika jina la Kristo. The Bible says, very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up. So Yesu akaamuka, akafanya namna gani? Left the house. Mwathani twarogocwo. Hiyo ndio kitu ilinishangaza. At very early in the morning, Yesu akaamuka, akaasha nyumba. Mwathani akumio. He left the house. Afanye nini? Left the house and he went off to a solitary place where he prayed. Mwathani arogocwo. Amen. Semeni amen. Unajua wakati mwingine neno la Mungu linaweza kuwa gumu, but this is the truth. Hallelujah. Amen. Kama unataka kuwa na masaa mazuri na Mungu, amen, you must left your house. Find a good place for prayer. Mwathani arogocwo. That's why we have morning glory. Ndio unasikiaga kanisani kuko na kitu kinaitwa morning glory. Ilianza na Yesu. Mwathani arogocwo. Kama Yesu aliyetukomboa, aliyetuokoa, haleluya, aliyesema ya kwamba hao watu hawatapotea, aliasha kitanda, akaasha nyumba, akaenda mahali kuomba. Bwana apewe sifa. Mbona wewe asubuhi unaombea kwa nyumba? Haleluya. Mwathani arogocwo. Unajua mwingine anaweza sema ya kwamba ati hawezi juu ya kazi, but Mungu atakujaji na neno lake.
Katika in the book of Luke chapter 1 verse 17 inasema ya kwamba mambo yote inawezekana kwa Kristo ambaye anatupatia nguvu. Mwathani arogocwo. Mambo yote inawezekana kwa wote wanaoamini. So shida yetu ni kukosa kuamini. Mwathani arogocwo. But ukiwa na imani na uamini ndani yako that as from tomorrow in the morning glory nitakuwa kanisani kabla nuru haijakuja. Mwathani arogocwo. Left your house, go in the church. Bwana atukuzwe. Si hata maandiko inasema, unajua ya kwamba unaweza kuwa bali, unaweza shindwa na kukuja morning glory. Mwathani arogocwo. Lakini si ni maandiko inasema ya kwamba wakati umeamua kuomba, ingia katika nyumba yako karumu. Bwana wetu pewe sifa. In a room. Mwathani witũ arogocwo. Ndio unaona ya kwamba kila Mkristo, Mungu atusaidie, wale wako single waondoke single waingie double ama two bedroom. Mwathani arogocwo. Because Biblia inasema ya kwamba ingia chumba chako cha ndani. Mwathani akumio. Ingia hapo uanze kuomba. Na kama hauna left, acha nyumba yako, acha hiyo mambo yako, kuja kanisani. Mwathani twarogocwo. Kuja hapa uombe. Maandiko inasema ya kwamba and he went to a solitary place where he prayed. Sasa swali yangu ni hii, wewe huwa unaombea wapi? Bwana atukuzwe. Huwa unaombea wapi? Kuna maombi ingine haiwezi fika hata kwa Mungu because unaomba against the word of God. Amen. Kama Biblia inasema ya kwamba left your house, Biblia inasema ya kwamba amuka. Haleluya. Maombi ingine haiwezi fika kwa Mungu. Bwana atukuzwe. Na kuna maombi ingine unaweza ombea kwa nyumba yako, na kuna ingine unastahili kuombea kanisani. Bwana atukuzwe. Sasa kama neighbor anakupiga kila siku, anaongea kinyume na wewe kila siku, alafu uanze kuomba na wewe sauti yako ni kubwa kama yangu, unapoingia kwa maombi neema ishuke, Roho ashuke, uanze kukemea mapepo, ile vita utaona kwa hiyo plot itakuwa kubwa. Lakini maombi ingine ya kukemea shetani, kuja kanisani kwa madhabahu. Bwana wetu pewe sifa. Kuja ukemee shetani, kuja uombee neighbor yako. Amen. Hapana kemea shetani ukiwa kwa blanketi. Hiyo ni kucheza na shetani. Hiyo ni mchezo wa paka na panya. Bwana wetu inue sana. Hallelujah. Amen. You cannot fight the devil in the blanket. Mwathani ya kumi. Na Biblia inasema ya kwamba yeye shetani halali usiku na mchana, halali, anazunguka akitafuta kitu cha kuangamiza. Then for us, amen, sisi ni kulala tu. Bwana wetu inue sana. Wewe unalala tu. Mwathani ya roho. Ninawaomba katika jina la Yesu. Amen. Are we ready to left our house? Amen. Ingia kanisani, create a time. Hata niliposoma hii neno nikaona kana kwamba sijawahi lisoma, nikaambia Mungu, Mwathani, kumbe ugite tukumathe ndumeta utheri utanaingira, because very early in the morning while it was still dark. Bwana atukuzwe. So a good time. Unajua ya kwamba nikuambie jambo moja, wakati shetani huwa wanajitayarisha huko kuzimu, wanajitayarisha kuvamia watu, kuiba biashara yako, kuiba jamii yako, wanajitayarishaga saa 8. Hallelujah. But in the 3 o'clock, hapo ndio mission zinaanza. Angalia ile kazi kubwa shetani huwa anafanya, anaifanya usiku wa saa 9. Bwana wetu apewe sifa. In 3 o'clock, hapo ndio unasikia kwamba mambo ni mengi. Angalia hata zile ndoto nyingi sana baya watu wanaota ni from 3. Mwathani twarogocwo. Na hiyo ndio masaa ya kuamka kuomba, na mbingu inakuanga imefunguka. Mwathani arogocwo. They are called four watches in the midnight. Amen. Kuna saa 3, kuna saa 6, haleluya, kuna saa 9 na kuna saa 12 asubuhi. Saa hiyo mbingu inakuanga imefunguka. Mwathani twarogocwo. Haleluya. Biblia inasema namna gani?
As the days of Pentecost. Waliondoka wakaenda saa ngapi kuomba? Ha? Haleluya. Ulisikia walienda saa 4? Hapana. Unasikia kwamba kwarĩ ta thaa 3 Mwathani arogocwo. Arutwo a Mwathani magĩthiĩ kũhoya. Si ni kweli? Inatajwa saa 6, inatajwa saa 3, inatajwa saa 12 na saa 9. Bwana wetu ni sana. So wewe, Bwana atukuzwe. Hata kama hautaweza kuja kanisani saa 9 ya usiku, amen, si uamke uombe, si uingie chumba chako cha ndani. Bwana atukuzwe. That's why we can create time with our God. Mwathani arogocwo. Na Yesu alijua hii mambo yote. Very early in the morning. Hapo ndio unatabiria siku yako. Mwathani arogocwo. Imagine unakuja unaamka kuomba saa 2 ama saa 1 ndio unaamka kuomba. Alafu unasema, unaanza kuimba ile wimbo inasema usinipite Mwokozi unapozuru wengine. Wacha nikwambie utapitwa. Masaa ya kuimba hiyo wimbo, Bwana wetu inue sana. Masaa ya kuimba hiyo wimbo ni saa 9, ni saa 11, ni saa 12, kabla nuru haijaingia. Ambia Bwana usinipite Mwokozi. Then amka, tabiria siku yako. Mwathani arogocwo. Muthenya ũthondekagwo rũcinĩ. Siku huwa inaandaliwa asubuhi na mapema, na Kristo alijua kuandaa siku yake each and every day. Ukiangalia usome after kutoka kuomba, uone ile kazi yote Kristo alifanya. Mwathani witũ arogocwo. Lakini sisi hatutaki kuomba, hatuna time na Mungu. Amen. Unalala ukiwa umechelewa, unaamka ukiwa umechelewa, alafu unakumbuka ulikuwa unastahili uombe. Kwa maana makosa ingine kubwa ni kutoomba. Amen. That is a big mistake we can make as a Christian. Kukosa kuomba. Hai, hiyo ni shida kubwa sana. Mwathani arogocwo. Na hiyo ni kufanya kinyume na Biblia. So it is good to pray in Jesus name. Bwana atukuzwe sana. Sema amen. Hallelujah. Si ujitangazie tu ndani ya moyo wako, ndani ya mawazo yako. Useme ya kwamba very early in the morning nitatafuta Bwana. Bwana atukuzwe. Nitatafuta Bwana, nitaomba very early in the morning. Hata mimi niliambia Bwana, I'm going to change masaa yangu ya kukuja kanisani. I'm going to change in Jesus name. Bwana apewe sifa. Angĩkorwo twagĩrĩire kũhoya kwĩna nduma rĩ, ũtheri ũtanaingĩra rĩ, mbona nikuje nisome niombe saa 1? Ndio unaonaga morning glory huwa zinafanywa saa 11. Bwana apewe sifa. Na wacha nikuambie, kuna mtumishi mmoja anaitwa Bishop Lai. Tunampenda sana, ako pale Mombasa. Bwana atukuzwe. Alipokuja kutufundisha wakati mmoja tulikuwa na conference pale Nairobi Nyayo Stadium. Akiwa anafundisha akasema ya kwamba morning glory ya kwao wanaendaga saa 10 ama saa 9 morning glory mpaka asubuhi. Na hapa ati sisi tukiamka 6 ama 5 tunasema tunaenda morning glory. Alituambia ya kwamba mashaitani ya kwenu si makubwa, ya kwetu inafanya tuamke tuende kanisani. By 4 a.m. wanakuaga kanisani for morning glory. Bwana atukuzwe. Ndio huwa ninawaambia kwamba tukishindwa kutafuta Bwana, kuna watu wanatafuta Mungu. Amen. Na Biblia inasema ya kwamba karibia Mungu. Hauwezi kukaribia Mungu kama hauna time na yeye. Mwathani arogocwo. Ndio tunatengeneza maushirika. Kwa nini tutengeneze maushirika? We are creating time. Tuwe na Mungu wetu. Tukaribie Mungu. Bwana apewe sifa. Sio kila siku. Unaona wiki mzima imeisha, haujaonekana kanisani. As a Christian, kwa nini niongee maneno yote? Mwathani arogocwo. Kwa sababu tulikataa shetani. Amen. Tulikataa shetani. Tulikataa mambo ya dunia. Haleluya. Na tukaanza kusema this world is not for us.
We are just passing. Hallelujah. We are just passing over. Mwathani witũ arogocwo. So lazima kama ulikataa shetani na ukakubali Mungu, let us walk. Na ndio maandiko ilianzia, kila mtu aangalie mwenendo wake uko namna gani. Komboa wakati, the days are evil. Bwana wetu inule sana. Siku ni baya ambazo tunaishi, watu wa Mungu. Ndio unaona ya kwamba mtu anakosa kanisani ovyo tu, hivyo tu, sio kupenda. The days are evil. Shetani anajaribu day and night, halali, lakini sisi tunalala. Mwathani arogocwo. Ambia mwenzako kulala. Unalala 4 4 4, inaitagwa 4 4 4. Eh? Unalala saa 3. Haleluya. Kwanza ukiona ya kwamba uko na usingizi mwingi, elewa ya kwamba umerushiwa roho ya kulala. Amen. Mukristiano nĩ agĩrĩire gũikara agĩũkĩraga. Mwathani akumio. Unastahili kukaa, unaamka, unaomba dakika 5, unaomba lisali moja. Bwana wetu inuwe sana. Amen. Kwani hii neno la siku leo limekuwa nzito? Sasa hivyo ndivyo Mungu aliniambia nikuje niwaambie. Mwathani arogocwo. That you create time with your God. Hallelujah. Si watu wana create time sana. Unaona mtu ya kwamba hata ako na birthday hawezi kuja kanisani, ati mtoto ako na birthday. Hallelujah. What is that before God? Nĩ kĩĩ kĩu mbere ya Ngai? Mwathani arogocwo. Na Mungu ndiye amefanya huyo mtoto afikishe hiyo miaka, na wewe ufikishe hiyo miaka. Then unasema ya kwamba haupatii Mungu priority ya kwanza. Wewe unasema ya kwamba tubo mbele, keki, chakula na nini na maswiti. Mwathani arogocwo. We need to wake up in Jesus name. Tunastahili kuamka. Mwathani arogocwo. Create a good time with your God. Amen. Wacha kusema ya kwamba ati tutafute Bwana. Tafuta Bwana peke yako. Karibia Bwana naye atakukaribia, lakini kaa mbali naye atakaa mbali na wewe. Bwana yetu inuwe sana. So Yesu anatufundisha how to create a time in 24 hours, very early in the morning. Unaweza kosa asubuhi. Mwathani arogocwo. Kwa nini siku iwe baya? Kwa sababu hauombeagi siku yako. Amen. Si Daudi alisema ya kwamba nitakuinua asubuhi, nitakuinua mchana, nitakuinua jioni. Daudi alikuwa anajua ni nini anasema. Lakini wewe unaamka tu hivyo, unaelekea kwa kazi, unasema hiyo siku ilikuwa baya. Nani amefanya iwe baya? Ni wewe ama ni shetani? Haleluya. Si ni wewe? Kwa sababu haukuombea siku yako, haukutabiria siku yako, haukunenea siku yako, kwa maana siku inakaa kulingana na vile unainenea. Bwana wetu apewe sifa. Mwathani arogocwo. Waibrania 10:22. In the book of Hebrew. Waibrania 10 and verse 22. Inasema, let us draw near to God with a sincere heart. Tunaona kuna kitu kingine inaongezwa hapo. With a sincere heart. So unapomkaribia Mungu, ile time umecreate na Mungu wako, unapomkaribia hivi, maandiko inasema have a sincere heart. Ngoro yaku ikorwo ĩ theru. Haleluya. Ndio pale tulisoma takasa mikono yako, kwa maana ndio utakuja kuinua mbele za Mungu. Safisha moyo wako, kwa maana Mungu ndio atakuja akae ndani. Haleluya. Na katika hiyo moyo ndio kunatoka mambo mengi sana. Mwathani arogocwo. So draw near to God with a sincere heart. Hallelujah. With a sincere heart and with the full assurance that faith brings. Hallelujah. Be assured in your heart that faith italeta mambo makubwa katika maisha yako. What you are praying by faith itatimia katika jina la Kristo Yesu. The Bible says, having our hearts sprinkled to cleanse us from a guilty conscience and having our bodies washed with pure water.
Ithe mũtiona nginya ona gwĩthamba mwĩrĩ. Amen. Ugai amen. Ni mimi nimesema ama ni maandiko? Haleluya. Chris, takasa mikono yako. Safisha moyo wako. Cleanse your body with a pure water. Mwathani arogocwo. Lakini kuna mwingine anaweza sema ya kwamba ati nilioga jana, sitaoga leo. Wewe unafanya kinyume na Biblia. Amen. Kama unakuja kanisani, wachani niwaambie, kama tunataka Mungu atukaribie na Mungu akaribie madhabahu kama hii, lazima itakaswe kwa mafuta na kwa neno la Bwana na kwa damu ya Yesu. Haleluya. Then lazima isafishwe kwa maji safi. Ndio huwa ninasema ya kwamba it is good to wash the church in a week 2 days. Haleluya. Ni neno hili huwa ninatimiza. Mwathani arogocwo. Amen. Semeni amen. Kama maandiko inasema tuoshe miili yetu, kuna mtu anaweza enda kanisani akiwa na uchafu. Unakuja kuinua mikono yako, alafu unatoa harufu ingine baya. Mwathani arogocwo. Mpaka Mungu akijaribu kushuka hapati nafasi. Ni vyema kuoga. Haleluya. Sema amen. Semeni amen na nguvu. Ni vyema kuoga na maji safi. Haleluya. Na kama wewe unajua ya kwamba jasho unakuwaga na jasho mingi, unatoa jasho, Bwana wetu apewe sifa. We nunua marashi ile mzuri. Eneke. Haleluya. Nani alisema marashi ni ya shetani? Eh? Nani alisema ni ya shetani? Jipake mzuri, lakini usijipake ati ile inanuka sana mpaka kanisani tunakosa raha. Mwathani arogocwo. Ati ukiingia tunajua ya kwamba umeingia. Mwathani ya kumi. Lakini tafuta marashi mazuri, we jipake. Hata tukikuja katika nyumba la Bwana, tunapoinua mikono yetu mbele za Bwana, Mungu anasema ya kwamba ile harufu inanifikia pale, nasikia nitashuka mahali pale. Ngai akerehe we mwenyewe. Haleluya. Lakini tukikosa kutakasa hii madhabahu na kuiosha na maji, Mwathani arogocwo. Hata wewe unapoenda mbele za Bwana katika hiyo masaa umetengeneza mbele za Mungu, usipooga, ha? Usipooga na maji safi uende mbele za Bwana ati uria umire mugunda. Sasa zamani hatukuwa tunaelewa hii mambo. Bwana wetu ni sana. Hatukuwa tunaelewa hii mambo. Mimi kuna wakati nilikuwa natafuta Bwana, singependa kukosa katika ushirika. Zamani nikiwa kijana, na kwa maana nilikuwa mtu wa vibarua. Unaenda unapimiwa kibarua 15 by 15. Bwana atukuzwe. Na unalima, alafu kuna ushirika. Kuna ushirika unaenda na hautaki kuchelewa. Na kweli wewe ni mtu mkubwa, hakuna mtu umeweka pale akushotee maji. Haleluya. Ati uende ulize mama yako wapi maji ya kuoga, na wewe ni mtu mzima uko na madefu. Haleluya. So kwa maana hatukuwa tumeelewa, hatukuwa tumesoma neno kama hii. Sasa unakuja, unatoka kibarua, unalima vibarua mbili kabla saa 7 ifike. 15 by 15, vibarua mbili haikuwa kitu kwangu. Bwana wetu pewe sifa. Unalima, unatoa jasho, unanuka. Ai, Mwathani twarogocwo. Alafu kufika mbinguni, masaa ya ushirika imefika. Hakukuwa na maji ya mifereji. Lazima mtu aendee maji kwa mto, na mto iko mbali. Haleluya. So utafanya namna gani? Amen. No Ngai no watha nyingĩ, reke ndĩmwĩre. Haleluya. Mungu ni wa huruma nyingi sana. Ninakumbuka ya kwamba nilifanya hivyo mara kama 3, 4, 10 hapo. Nikienda ushirika, nikapata hakuna maji. Mwathani arogocwo. Naenda nachukua maji ile imeosha vyombo. Na si kwa jambo lingine, nataka kuenda ushirika. Niwe karibu na Mungu, nimpatie time zake. Haleluya. Naenda nachukua maji ile iliosha vyombo. Si kuna maji unaoshaga nayo vyombo, inabaki hapo. Mimi naenda naishukua, nachukua kishugi ya kushuka chai. Bwana wetu pewe sifa. Nashuka ile maji na naoga naye macho na miguu, alafu nachukua Arimis najipaka. Bwana wetu ni sana. Sasa kwa sababu siwezi oga mwili yote na maji ya vyombo, unagusa tu macho na miguu. So huku kwingine unanuka tu.
Alafu unaenda ushirika, unainua mikono. Na mnaenda ushirika kwa nyumba, si kanisani, kwa nyumba. Na mwamenya nyumba ti nene. Bwana yetu inue sana. Sasa mkienda muambie muinue mikono, hata unakosa kuinua hiyo mikono. Sasa ukiinua hiyo mikono, ile harufu inatoka hapo kama mtu ameenda show. Bwana atukuzwe. Alafu umejipaka Arimis. Na si kitu ingine, ni kupenda Mungu, ni kucreate time na Mungu. Haleluya. Niĩ ndiambia kũmatha Ngai rĩu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mimi wewe ni shekeleni tu. Lakini hiyo ndio ilikuwa nzuri. Tulikuwa na kijana mwingine alikuwa anaitwa Mwangi. Tulikuwa tunalima vibarua. Haleluya. Watu walikuwa wanatupigania. Kwa maana walikuwa wanajua tukishika hiyo shamba tunalima. Tunachukua eka mzima. Na eka mzima iko na vibarua nyingi sana. Mwathani arogocwo. Ina mabuti maingĩ mũno ta 16. Na mũrarĩhwo 60 kibarua kĩmwe, kibuti kĩmwe. Bwana apewe sifa. Alafu mnagojewa muende ushirika. Na hatungekosa. Hapo ndio Mungu alituunda vizuri. Amen. Hatukuwa tunajua ya kwamba ni vizuri kuoga na maji safi. Hatukuwa tumejua. Tumesoma hii neno. So ile maji tu tulikuwa tunaona. Bwana yetu ni sana. Na tunaenda ushirika. Na Mungu tu anatuhurumia. Wewe ukaigua kũmĩte na ũkarigwo atĩrĩrĩ, kuna kauka kwa nini? Kumbe nĩ gĩko. Na mũrukĩ ũrĩa ũrauma hau. Nginya Ngai akaremwo nĩ gũcera. Bwana apewe sifa. Huku anashindwa kutembea. So hii kanisa lazima tuiweke na harufu nzuri. Lazima ioshwe na maji safi. Lazima itakaswe kwa damu ya Yesu. Lazima kuwe na watu wanaingia hapa kabla ibada kuanza. Mwathani arogocwo. Madhabahu inaombewa, inatakaswa. Amen. Haleluya. Na wewe ambaye unaogaga jana, unasema ya kwamba ati kesho ni Sunday, hautaki kuchelewa, hiyo ni marufuku as from today. Bwana apewe sifa. Kwa maana si ni maandiko nimesema uoge na maji safi? Ni mimi nimesema ama ni maandiko? Oga na maji safi. Haleluya. Jipake mafuta mzuri, chukua Arimis, marashi mzuri. Wasichana jipakeni mafuta mazuri. Mwathani arogocwo. Amen. Ati na tũgĩũka mbere ya Ngai. Na kabla ya kufanya hiyo yote, nĩtũkĩambire gũthambia ngoro yaku. Kwanza umesafisha moyo wako, umetakasa mikono yako, umetakasa hata miguu yako, kwa maana utakanyaga hapa. Bwana atukuzwe. Ukifanya hiyo yote, sasa shughulikia mwili yako. Haleluya. Vaa nguo mzuri, piga pasi mzuri. Bwana apewe sifa. Hura nguo bathi wega. Amen. Bwana apewe sifa. Unajua sasa hii inaleta mambo mingi sana kwa maana imeandikwa. Imeandikwa hapa, Mwathani arogocwo. Ati at having our bodies washed with pure water. Mutikanethambe na maĩ mathũku maitho. Amen. Usiwahi fanya hivyo. Wewe chukua maji safi, oga vizuri, nawa vizuri. Haleluya. Then enda katika nyumba la Bwana. Haleluya. Amen. Hata ukikuja kanisani morning glory, Mwathani arogocwo. Hii maandiko inatufundisha ni vizuri hata kuoga hata ukikuja kanisani. Tikulika kamurengeti ũguo. Haleluya. Na marotero. Unakuja kanisani hata hauoni vizuri. Unaanza kusema Baba katika jina la Yesu. Ukaigua kindu gĩa gũtheca hau. Na nĩ kĩrotero tu. Mwathani arogocwo. Ĩtagwo kĩroto kana ĩtagwo bishop? Ĩtagwo bishop. Amen. Okay, nawa uso wako kabla hujakuja kuomba. Onakorwo ahoera nyũmba. Haleluya. Ingia kwa bafu. Nawa, ĩtagwo kunawa. Oh, kunawa ni mikono. Si ni kweli? Okay, oga macho yako kabla hujaingia kuomba. Ndũgathiĩ hau wambagie kuga ndiramenya maitho macio makwa nĩkĩ. Unajua utaleta confusion, hautaomba. Hallelujah. Create a good time with your God. Amen. Then draw near to him, naye atakukaribia. Amen. Lakini ukikaa mbali na yeye, yeye atakaa mbali na wewe. Bwana wetu apewe sifa. Si Mungu atusaidie tu katika jina la Yesu. Amen. Na hii ndio mambo watu hawataki kanisani. Amen. Watu hawataki mambo kama hii. Wanataka tu kuambia kwamba utabarikiwa tu, utainuliwa, utanunua gari kubwa.
Utainunua shamba. Amen. Kabla nikwambie hiyo maneno, sasa nikwambie habari ya kusafisha moyo na mikono na kuwa na time na Mungu wako. Amen. Si huwa tunajifundisha. Maandiko inasema ya kwamba tunafuata nyayo za nani? Za Yesu. Kama Kristo aliamka asubuhi na mapema, akaasha nyumba. Kwanza hii Mungu atusaidie. Mwathani arogocwo. Hii Mungu atusaidie kuondoka kwa nyumba ama kuamka kwa kitanda. And the Bible says he got up. Then he left the house. Akaenda in a solitary place kuomba. Kwa hiyo mahali umechagua pa kuombea ni mahali pa muhimu sana. Amen. Mwathani arogocwo. Si utabadilika katika jina la Yesu? Amen. Sema nitabadilika katika jina la Yesu. Haleluya. Si useme utabadilika. Amen. Eleweni kusafisha mioyo na mikono. Hiyo ni vitu mbili imetajwa kwa Biblia. Ni ya muhimu sana katika jina la Kristo Yesu. Mwathani twarogocwo. Masaa imeenda. Na hii message ilikuwa kubwa lakini amen. Wacha nisome ingine moja. Hiyo ingine tutasoma wakati mwingine. Psalms 145. Lakini hii mshike vizuri. Hii Wahibrania 10:22. Kila mtu awe anaoga na maji safi katika jina la Kristo Yesu. Hatutaki harufu mbaya katika nyumba la Bwana. Amen. Sema amen. Yeah. Ambia mwenzako hata kubrush ni kitu ya muhimu sana. Ndumwire ũguo. Hata kubrush. Unajua ya kwamba hiyo mdomo yako ndio utakuja kufungua ukiomba Bwana na ukiita Mungu. Si ni kweli? Alafu Mungu asikie ile harufu inatoka. Rĩu nĩ agũgĩkorwo hakuhĩ nawe. Bwana apewe sifa. Hata daktari huwa anasema ya kwamba brush your teeth in the morning and in the hapana, anasema in every meal. Ukishamaliza kukula brush your teeth. Kwa nini daktari ako na hekima kama hiyo? Mwathani arogocwo. Alafu tunasema tu meno inatuuma. Mwathani arogocwo. Psalms 145 verse 18. Amen. Nasema the Lord is near to all who call on him. To all who call on him in truth. Mwathani arogocwo. Ati Mungu, the Lord is near. So Mungu anakuanga karibu na wale watu wanamuita. Mwathani arogocwo. Hauwezi kuwa unaita Mungu na hauko karibu na yeye. So ukimuita Bwana, maandiko inasema atakuwa karibu na wewe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nimeongea habari ya mambo mawili ya muhimu sana. Creating a good time with your God, then draw near to God, naye atakuwa karibu na wewe. Mwathani twarogocwo. Hakuna mtu mahali hapa anastahili kusema ya kwamba hana nafasi ya kuomba, ati hajui kuomba. Hata mtoto anajua kuomba. Na ndio unaona watoto huwa wanafundishwa maombi hata shuleni. Amen. Wanafundishwa maombi mpaka shuleni. So hata nyumbani wafundishwe maombi. Bwana wetu niwe sana. Hata kanisani wafundishwe maombi. Kwanza hiyo siku tutakuwa na watoto hapa, lazima wataomba katika jina la Yesu. Amen. Hata wale wengine nilikuwa na wao wakati ule mwingine, tuliomba na wao hapa na nikaambia kila mtu aombeshe. Jiguo ũrĩa mahoyaga na waliomba. Bwana wetu niwe sana. Because lazima wafundishwe hata na wao wawe karibu na Mungu wao. Mwathani twakumio. Hata mtoto aachane na TV, a create time kidogo aombe Mungu. Amen. Kwa maana kila mtu anahitaji Mungu, na nyakati hizi tunaishi, they are evil. They are evil. Hallelujah. Nyakati baya sana ambazo shetani anazunguka Kama simba angurumaye. Alafu sisi tu ni mchezo tuko naye. Bwana wetu inuwe sana. Bwana atukuzwe sana. Amen. Najua ya kwamba nimekunenea ya kutosha. Bwana atukuzwe. Nimekunenea ya kutosha. Haleluya. Unataka familia yako isimame? Create a time with God. Mwathani akumie. Tafuta nafasi nzuri na Mungu wako kuanzia siku ya leo, in the mighty name of Jesus. Haleluya. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Kama maandiko imesema ya kwamba ati Mungu ako karibu. Mungu ako karibu na wale wanamuita. Haleluya. Mimi huwa ninashangaa. Nakwambia uite Mungu, unanyamaza tu. Haleluya. Na ni kwa ajili ya maisha yako, sio kwa sababu ya kitu kingine. Bwana atukuzwe. Just draw near to God. Call upon his name. Na yeye amekuhakikishia. Anasema ya kwamba nitakuwa karibu. I will be close kwa wale wananiita. Bwana wetu pewe sifa. So ni vizuri wakati mwingine ukisikia ya kwamba tunaingia katika maombi, unaita Mungu, unaomba Mungu. Haleluya. Kwanza wakati unafika ni wakati wa vita. Eh? Wakati wa kukemea shetani. Hapana nyamaza. Tukiraga shaitani, ninakukemea katika jina la Yesu. Nitakustaki kwa Mungu. Ustaki nani kwa Mungu? Unastaki shetani kwa Mungu? Badala ya ufungue kinywa kwa sauti, ukemee ile shetani katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu pewe sifa. Amen. Mambo mawili ningependa tuombe Bwana atusaidie kama kanisa. Na ni kitu moja kinaitwa kuwa karibu na Mungu wako. Bwana apewe sifa. Namba 2, uombe Bwana akusaidie ucreate a good time in a day within 24 hours. Hallelujah. Kando na 10% ya masaa ya Mungu, 2 hours and 40 minutes. Hallelujah. Na ukiaminika na hiyo, Bwana anaweza kukuaminia masaa hata 5. Bwana wetu pewe sifa. Create a good time. Ambia Bwana, nisaidie kuanzia leo ya kwamba nitatengeneza time na wewe. Kama unaweza kuwa na programu ya kwako nyumbani, programu ya kazi, programu ya mambo makubwa. Haleluya. Kwa nini usitengenezee Mungu wakati uambie Bwana masaa hii ikifika? Kwa nini tunashindwa na watu wale wengine wa pande ile ingine? Mwathani rogosha. Kwa nini wanatushida? Because Christian we have become ignorant. Haleluya. We enda kwa Muislamu. Mwathani rogosha. We enda saa 7 ifike pale Isiri, ukinunua kwa duka yake, saa 7 ifike atafunga hiyo duka ukiwa hapo. Mwathani rogosha. Kwa nini afunge? Aende akaombe kwa msikiti. But Christians, haleluya, kuambiwa ufunge kazi, uingie nyumba la Bwana, utafute Jehova. Haleluya. Unasema ya kwamba maisha ni marito. Haleluya. Maisha yamekuwa magumu. Wacha nikuambie sasa, kama haujafunga hiyo kazi, maisha bado ni magumu ama si magumu? Si bado ni magumu? So umejisaidia na nini? Lakini wale watu, haleluya, kuna shule ambaye ninasoma, Bwana atukuzwe. Wacha niwaambie leo, niko kwa college ninasoma. Bwana apewe sifa. Na mahali tunasoma, mwalimu alituambia ya kwamba kuna Muislamu mmoja alikuwa anafanya kazi ya sukari na alikuwa na kijana hapo. So saa 7 ilipofika, watu wakakuja kununua. Walinunua sukari masaa ile ya kwenda kwa msikiti, wakanunua sukari. Haleluya. Yule kijana akawauzia. Mzee alikuwa kwa msikiti. Bwana wetu pewe sifa. Acha nikwambie, sukari ikauzwa mamilioni ya pesa. Alipokuja akauliza sukari ilikuwa hapa imeenda wapi? Akaambiwa ati imeuzwa. Masaa gani? Saa 7, masaa ya msikiti. Wacha nikwambie, yule kijana aliambiwa haraka. Haleluya. Haraka, endea hao watu uwatafute, warudishe hiyo sukari kwa store, tuwapatie pesa yao. Lazima tuheshimu Mungu wetu.
Mwathani arogocwo. That's how serious they are. But for us, Mwathani akumio. Na sukari ilirudishwa na pesa wakarudishiwa, wakaambiwa endeni mkanunue kwingine. Masaa ya kuenda kwa msikiti hatuwezi uza, duka zinafungwa. Wanaheshimu Mungu wao. Haleluya. Lakini wewe uko na Mungu mkubwa. Mwathani arogocwo. Unajua sisi kile kimetuharibu ni kusema ya kwamba sisi ni watu wa neema. Ni sawa, ni watu wa neema. Haleluya. But wacha nikuambie, it is good to seek the kingdom. Be serious with your God. Create time with your God. Mwathani arogocwo. Na mambo mengine itafanyika katika jina la Kristo Yesu. Mambo mawili nimekuambia. Ambia Mungu akusaidie utengeneze masaa na yeye. Namba 2, umwambie Bwana, natamani nikukaribie each and every day. Mungu niwe karibu na wewe katika jina la Kristo Yesu. Kila mtu ainue mkono wake mbele za Bwana. As we pray in the mighty name of Jesus. Unapofungua kinywa chako uanze kuomba Bwana. Maandiko inasema ya kwamba Bwana ako karibu na wale wanamuita katika jina la Kristo. Ambia Bwana nisaidie, kuanzia siku ya leo. Haukuwa na masaa umetengenezea Bwana, but you created a time with your family, with your businesses, with your activities. But today ni vyema kumwambia Bwana, I'm going to create a good time with you my dear Father. Nitakukaribia Baba kwa jina la Kristo. Siku ya leo Mfalme, umetunenea kwa neno lako katika jina la Yesu that we need to create a good time with you my Father, kwa maana the days that we are living they are evil my Father. Katika jina la Kristo tusaidie Bwana, kama kanisa lako, kama washirika, kama Wakristo, katika jina la Bwana, that we create a good time that will draw near to you my Father, katika jina la Kristo. Maandiko inasema tunapokukaribia hata na wewe Bwana utatukaribia kwa jina la Bwana. Au siku ya leo saidia kanisa, saidia watu wako Baba, tuinue kiwango Jehova kwa jina la Kristo. Tumejifundisha na Yesu mwana wa Mungu how he created a time for prayer in the mighty name of Jesus. Early in the morning alienda kutafuta uso wako Bwana katika jina la Kristo, nawe ulimshindania katika majaribu, katika mateso, katika jina la Bwana. Tusaidie Bwana each and every day ya kwamba Jehova early in the morning, muthamaki mwega utheri ũtanaingĩra, twambararie Jehova, twĩke wega Ngai, tuhotithie Mwathani katika jina la Bwana. Tukutafute asubuhi katika jina la Kristo. Kila mtu aombe, kila mtu ajiombee. Ombea nafsi yako, ombea mikono yako, kwa maana tumeona ya kwamba mikono ni ya muhimu, moyo ni wa muhimu mbele zake Bwana. Anasema safisha moyo, anasema takasa mikono yako, anasema osha mwili wako na maji safi. Ambia Bwana kutoka leo katika jina la Kristo. Baba wetu wa mbinguni, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Jehova. Hii yote Bwana hatuwezi peke yetu, ni wewe Bwana utakayetuwezesha, ni wewe utakayetusaidia. Kwa jina lako Jehova, tumekuwa ignorance na mambo ya kiroho na mambo ya kiungu na mambo ya kanisa. Baba, kutoka leo tunanyenyekea kwako. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, nasikia ndani ya moyo wangu that we repent before God. Kila mtu atubu mbele zake Bwana katika jina la Yesu, kwa maana tumekuwa ignorance na mambo ya kiungu na mambo ya kiroho na neno la Bwana na mambo ya kanisa, tumekuwa ignorance. Mungu anasema that we repent, kila mtu atubu mbele zake Bwana. Lord our Father, our Savior, we repent before you wherever my God tumekuwa na ignorance kwa mambo ya kiroho, kwa mambo ya kiungu, kwa mambo ya kanisa, kwa mambo ya neno lako. Forgive us, O God. Baba wa rehema, tunatubu mbele zako, tunatubu mbele zako, tunatubu Jehova. Kubali kutusamehe Bwana, kubali kutusamehe kwa jina lako Mfalme. In the mighty name of Jesus, we have become ignorant. In the mighty name of Jesus, forgive us, O God. Forgive us, O God.
Baba wetu wa rehema, twatakasa mioyo yetu, twatakasa mioyo yetu, twatakasa mikono yetu, hata mili yetu Bwana, unasema iwe misafi katika jina la Kristo. Baba wetu wa mbinguni, hakuna kama wewe Bwana. Tunakuinua Mwokozi, tunakuheshimu Jehova, tunakubariki ewe Bwana, in the mighty name of Jesus. Inua mkono wako mbele za Bwana, dakika moja tu, ambia Bwana nibadilishe, ambia Bwana nibadilishe, ambia Bwana badilisha moyo wangu, ambia Bwana badilisha mawazo yangu. Ukiwa umeinua mikono yako mbele za Bwana, hiyo mikono ni ya muhimu mbele za Bwana. Hiyo mikono ni ya muhimu unapoinua mbele za Bwana. Maandiko inasema tuinue mikono katika jina la Kristo. Hata maandiko inasema tuinue mikono yetu usiku wa giza mbele zake Bwana, na Bwana atatenda. In the mighty name of Jesus. Baba nibadilishe Jehova, nigeuze Mungu wa maajabu. Transform our mind, O God. Transform our mind katika jina la Kristo Yesu. Baba wetu tunakuheshimu, tunakuinua Jehova katika jina la Kristo Yesu. Ukiwa umeinua mikono yako juu mbele za Bwana, in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu tunainua mikono yetu kwako Mfalme. Nawe utakuwa karibu nasi katika jina la Kristo. Saidia watu wako Mfalme, hata wale hawakuweza kukuja wamepokea hili neno katika online siku ya leo, naomba ukawasaidie so that they can create a good time Baba, na wewe Mfalme, kwa sababu umetubariki na masaa 24 kila siku Bwana, katika jina la Kristo Yesu. Naombea watu wako Mfalme, mahali tumekosea, mahali tumekuwa ignorance, forgive us O God, katika jina la Yesu. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, we are going to change katika jina la Kristo. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tutabadilisha. Tunaona Yesu aliamka akaasha nyumba akaenda mahali kuomba. Tusaidie Bwana, early in the morning, kabla nuru haijaingia. Baba, tuondoke kwa vitanda, tuashe nyumba zetu, tuingie kanisani kwa maombi, ama mahali Bwana tumepachagua pa kuombea katika jina la Kristo Yesu. Baba wetu ni asante, kwa maana tukifanya vile Bwana, maisha yetu itabadilika, maisha yetu itabadilika. Ninabariki hao wapendwa kuanzia siku ya leo. Naomba mkono wako uliye hodari juu ya maisha yao, naomba wakabarikiwe Bwana, hata wakiwa na program za biashara zao mahali wameajiriwa, ninaomba Mwokozi wasikose nafasi yako na wao Mungu, katika jina la Kristo Yesu. Ubariki kazi za mikono yao, ubariki huduma zao, bariki biashara, bariki vipawa, bariki jamii zao,